Mwisho ambao alipiga Arusha dhidi ya Coastal Union ikiwapa Young Africans taji la FA, na ameshacheza dabi,
But here comes Henock Inonga. Mohamed Hussein cushioning that ball well. Mohamed Hussein, Kibu Dennis, Chama trying to nick that ball through to the through pass and
nafahamu uhondo ambao unapatikana. Kibu Dennis na setup kwa Chama Clatous, mpira wa juu, eneo zuri papa Osman Sakho, it's good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala Fiston. Oh my God! Lile la kwanza na wakawa wametulizana.
be a very good job. Mayele is onside.
Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara.
Fiston Mayele. Fiston Mayele feasting on Simba in this match.
How is that possible?
Listen to the sound of the Wananchi.
There he is, Fiston Mayele.
Listen.
No.
Ule muda uliokuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu wa wakongwe wa NBC Premier League Simba na Yanga, ewana ni tarehe 16 2023 mwezi wa 4. Mechi ya Simba na Yanga imesubiriwa kwa muda mrefu na kwa hamu, kwa sababu ilikuwa ikisogezwa, ilipangwa tarehe 9 then ikasogezwa mbele. Ewana leo kama ulivyoona hapo, hiyo ni highlight za mechi zilizopita, Simba na Yanga dabi. Sasa leo nimekusogezea vikosi vyote viwili ambavyo huenda mwalimu atavitumia, mwalimu kati ya Nabi au Robertinho anaweza akavitumia vikosi hivi kupambana ili kupata matokeo sahihi ambayo yeye anakuwa amedhamiria. Maana katika mchezo lazima uwe na malengo kwamba unakwenda kuchukua ushindi, unakwenda kuchukua ushindi. Mechi hii ya Simba na Yanga ni mechi ambayo ni ya kukata na shoka na imesubiriwa kwa hamu. Ewana, kwa upande wa Simba vikosi ambavyo mwalimu anaweza kavitumia, kwa sababu siku zote nachomaanisha wachezaji ni wale wale waliopo NBC Premier League, sio kwamba atakwenda amchukue mchezaji kutoka ligi nyingine basi amlete, au katika timu nyingine amlete. Wachezaji ni wale wale. Kwa upande wa Simba kama tunavyojua hivi sasa, Baleke ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo moto na wameiva vizuri vizuri, wanazidi kutikisa nyavu za NBC Premier League. Tupo na Baleke pale mbele ambapo atakuwa anafuatiwa pamoja na Ndibazokiza na Chama. Pia Kibu anaweza kupata nafasi ya kucheza katika mchezo huo, bila kusahau Mzamiru na Nyoni wanaweza wakawepo katika mchezo huo wa Simba na Yanga. Kapombe pia, Enoki Nonga, Onyango pia na Gadiel, wote hao wapo. Goalkeeper ni yule yule Ea Manula, atakuwepo pale akilinda lango. Kwa upande wa sabu pia tunategemea kwamba wachezaji ambao tunaweza tukapata ni pamoja na Kennedy, Kapama, Sako, Boko, Fili na Kiombo, na Beno Kakolanya pia akiwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwepo katika upande wa sabu. Kwa upande wa Yanga mambo ni mazuri pia, kikosi chao kipo vizuri vizuri. Pale kwanza tunaanza na Djigui Diarra ambaye anajiita screen protector akilinda lango la Yanga. Pia Jobu kama kawaida. Pia siku hiyo tuende tukamuona Lomalisa akiwepo katika mchezo huo, bila kusahau Mwamnyeto pia Bangala Moloko, Kushua Boy pia anaweza kupata nafasi ya kucheza. Dijuma atakuwepo katika mchezo huo, Shua Boy atakuwepo katika mchezo huo pia, Mayele kama kawaida atakuwepo. Ewa Mdathili na Msonda watakuwepo katika mchezo huo. Ambapo katika upande wa sabu atakuwepo Mauya Faridi, pia bila kusahau Kisinda atakuwepo katika mchezo huo na Clement atakuwepo katika mchezo huo. Mchezo huo unasubiriwa kwa hamu kwa sababu watu wengi wamesubiria waone nani mshindi, kwa sababu sasa hivi michuano ya ligi kuu ya mabingwa Afrika inaendelea na shirikisho. Sasa tuhamie kwetu nyumbani tulisherekee boli letu. Sasa maoni yako ni yapi? Wewe unaonaje? Nani atashinda? Andika goli lako ushindi wa mabao, Simba atashinda mangapi? Maoni yako ni ya muhimu zaidi. Asante.